Leo tuna uzinduzi wa sera ya uwezeshaji wajasiriamali. Hapa tunatokea ziara ndefu, tumeanzia mkoa wa Pwani, tukaingia Morogoro, tumepita Chamwino ambapo ndo kuna Ikulu. Tunazo sera 12. Kama mnavyokumbuka, mada ya kwanza tulizindua sera kwa ajili ya kilimo, kuwezesha kilimo cha matrekta kila kijiji. Na leo ndugu zangu wajasiriamali, mimi pamoja na kupitia shule, pamoja na kufanya mambo mengi, lakini katika mambo niliyowahi kufanya ni ujasiriamali. Nimekuwa mwandishi wa vitabu na pia mjasiriamali wa vitabu, lakini elimu yangu nimesomea uhandisi. Nikaona ni vyema ndugu zangu wa Tanzania na Wanadodoma hapa nilipo niweze kutoa sera ya ujasiriamali. Na unaposema ujasiriamali, maana yake ni kumwezesha Mtanzania. Ndugu zangu, mnafanya biashara, nimepitia hili soko la Sabasaba, nimekuta kweli muna mitaji, lakini mitaji hiyo inahitaji kuongezewa nguvu. Ndio maana sisi sera yetu ya kwanza, wizara ambayo tutaianzisha kwanza inaitwa Wizara ya Fedha, Biashara, Wizara ya Fedha, Biashara na Viwanda. Tunataka wajasiriamali wachukue bidhaa kutoka viwandani na kuviuza. Wajasiriamali wa kilimo wachukue mazao wayauze, hatimaye wafikie viwango vikubwa vya wafanyabiashara wakubwa kama tunavyoona. Tuna mifano mingi, kuna jasiriamali kama Bakhresa, wameanzia chini mpaka leo ni wakubwa. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wajasiriamali mjiamini. Sisi tumeamua kwamba kila Mtanzania atakayeamua kuwa mjasiriamali tutamwezesha shilingi milioni 1 bila riba wala dhamana. Hicho ni kiwango cha chini cha kuanzia, ili uweze kukuza mtaji wako. Hii wizara itakuwa na jukumu la kwanza kuhakikisha kwamba inatoa fedha kama mtaji, na wewe baada ya kupata mtaji utafanya biashara kwa mwaka mzima, utarudisha baada ya mwaka mmoja bila dhamana wala riba. Kwa hiyo ninaomba Watanzania mkiunge mkono chama cha SAU tuweze kutekeleza sera hii. Ndani ya sera hii ya wizara hii, Wizara ya Fedha, Biashara na Viwanda, tumepanga kufungua viwanda vya kata. Kila kata Tanzania itakuwa na kiwanda. Kiwanda hiki kitawezeshwa shilingi milioni 1, ambapo kupiga hesabu viwanda vya kata, tuna kata 3800, maana yake tutatumia trilioni 3.8 kuwa na viwanda. Unapokuwa na kiwanda ndio utasema sasa nakuza uchumi. Mimi nilipokuwa mbunge, niliingia bungeni mwaka 1995. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuliingia siku moja na Mheshimiwa Magufuli. Mimi nikitokea mkoa Mara, jimbo la Mwibara, yeye akitokea Chato. Nimekaa miaka 10 na mimi najinasibu kwamba ndo nimeanzisha shule za kata. Mwaka 1998 tayari jimbo langu lilikuwa na shule zote za kata, ambapo leo pia kwa kupitia Ya sera hizo za elimu tumeamua kwamba kila kata itakuwa na shule ya sekondari ya bweni. Mimi nimesoma bure, nimesomea bweni, kwa hiyo tunaanza sera hiyo. Ni sera ya elimu, elimu bure kuanzia shule ya awali mpaka chuo kikuu, na ukibahatika kufaulu vizuri unaenda nje kusoma kwa gharama ya serikali.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.